Haleluya! Bwana Yesu asifiwe tena. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni mimi mtumishi wa Mungu Nabii JB. Leo tena Mungu amenipa neema nikuletee ishara kadhaa ambazo utajua kwamba maisha yako yamefungwa. Leo nitaangalia ishara kadhaa, ishara kuu hatari zitakazoonyesha au utajuaje maisha yako yamefungwa. Watu wengi wamefungwa na nguvu za giza na hawajui kama maisha yao yamefungwa. Sasa leo nitakuonyesha ishara kuu, utajuaje kwamba maisha yako yamefungwa. Unaweza kuwa unapambana, kuna watu wanapambana kwenye eneo la mahusiano, mahusiano hayako sawa. Wengine wamekuwa na roho ya kuoa na kuacha, anaoa kila siku anaacha. Lakini wako wengine pia wamekuwa wakiolewa wanachika, na wako wengine kabisa wana kesi kwamba maisha yao yote hawajawahi kupata mahusiano ya kudumu. Wamekuwa na mahusiano lakini sio mahusiano ya kudumu. Kwa hiyo wako wengine wana mapito kwenye uchumi, mapito kwenye uchumi. Kila mtu anapojaribu kuenda mahali anajikuta haelewi ni nini kinachoendelea kwenye maisha yake. Kwa hiyo leo naomba unipe dakika chache nikupe ishara kadhaa. Watu wengi wamefungwa na hawajui kama wamefungwa. Moja, ninapozungumza kwa habari ya ishara, ninazungumza kwa habari ya elements au indicators Kiingereza, lakini Kiswahili inaweza ikawa ni dalili au ni vitu gani au viashiria gani ambavyo huwa vinatokea vinaonyesha kwamba umefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Kabla sijaanza kuzimention hizo ishara, naomba ukumbuke jambo moja. Kama kuna magereza ya kimwili, leo tunapoongelea magereza ya kimwili tunazungumzia kama Ukonga, gereza la Ukonga, gereza sijui la wapi, magereza. Kama kuna magereza ya kimwili, pia yako magereza ya kiroho. Kama kuna wafungwa wa kimwili, pia wako wafungwa wa kiroho. Kwa hiyo leo Mungu atupe neema tujaribu kuchambua hizo ishara kadhaa chache ambazo zinaweza zikabeba ishara, zinaweza zikabeba ujumbe wa maisha yako kwamba maisha yako yameshikiliwa, maisha yako yamefungwa. Naomba uelewe kitu kimoja. Ukisoma kwenye ile kitabu, soma kwenye Biblia, Mungu wetu anasema mimi ni Mungu wa ishara. Mungu anajiita ni Mungu wa ishara, God of indicators. Mungu anajiita anasema God of indicators, anasema yeye ni Mungu wa ishara, yeye ni Mungu wa viashiria. Mungu wetu huwa anaongea na watu kupitia njia nyingi sana. Mungu anaweza kaongea nawe kwa njia ya maono, anaweza akasema nawe kupitia njia ya ndoto, anaweza akasema nawe kupitia neno, anaweza akasema nawe kupitia watu wengine. Lakini Mungu pia ana namna nyingine, hii inaitwa lugha ya ishara. Mungu wetu huwa anaongea pia kupitia ishara. Kwa unapoona ishara hizi kwenye maisha yako, ni Mungu anaongea na maisha yako kwamba yamefungwa. Kwa sababu gani? Yeye anasema ni Mungu wa ishara. Yeye ni Mungu wa ishara. Kwa mtu wa kwanza kuanzisha lugha ya ishara ni Mungu mwenyewe, ndio alianzisha lugha ya ishara. Ukisoma ile kitabu cha Mwanzo sura ya 9 ukianza mstari wa kwanza, lakini mpaka ukifika pale 19 utakuja kugundua kuna mahali Mungu mwenyewe anasema palitokea gharika kwenye ile nchi ya kina Nuhu. Kwa hiyo tayari kulikuwa kuna mafuriko, watu wakateketea, watu wakaangamia, na maangamizi yale yalikuwa ni makuu sana. Kwa hiyo baada ya tukio lile la safina lilipoisha, ile gharika ilipopita, tunamwona Mungu anajitambulisha kwa huyu mtu anaitwa Nuhu. Anaambia Nuhu, kuna mahali anamuita kwenye kikao fulani akiwa na watoto, akiwa na uzao wake na wale watu ambao walisalia. Anawaambia, angalieni, Mungu anachora alama ya mshale, alama ya upinde juu ya anga. Upinde huu unaonaga una rangi kadhaa, mara zinaonekana rangi nne, rangi ngapi huwa zinaonekana juu ya wingu. Mungu anamwambia Nuhu kwamba hii itakuwa ni ishara, mtakapoona upinde, mkiona mawingu yamekuwa ni makubwa, mvua inataka kunyesha, mtakapoangalia, Mungu anasema nitakapoangalia ishara hii, nikiona upinde huu sitaangamiza tena nchi, maanake nitazuia gharika. Na mara nyingi ukiona kuna upinde juu ya anga, Maana yake hiyo itakuwa ishuke mvua itakayoangamiza watu, itakuwa itokee mvua ambayo inaweza ikamaliza maisha ya watu, inatakiwa inyeshe mvua ya gharika. Kwa Mungu alijiwekea mipaka, akachora alama fulani juu ya mawingu, akasema mtakapoona alama hile ikawa ishara kwamba sitaangamiza tena nchi kwa magharika, kwa mafuriko. Kwa ile ishara Mungu anamwambia Nuhu, mtakapoona ishara ya upinde mjue wewe na vizazi vyako vyote kwamba sitaangamiza tena nchi. Kwa toka kipindi hicho mpaka leo watu wameendelea kutembelea hayo makubaliano ambao walikuwa tayari wameshakubaliana. Kwa wanapoangalia tu wakiona ile alama tayari wanakumbuka kwamba ni Mungu alisema kwamba hataangamiza tena nchi kwa maji kama haya, kwa gharika kubwa kama hii. Kwa hiyo mpendwa, unaona Mungu wetu ni Mungu wa ishara. Aliongea na Nuhu, lakini mpaka leo ukiona hiyo ishara, ukiona hiyo alama ya upinde, mvua hainyeshi. Hata kama wingu lilikuwa ni kubwa kiasi gani, ukiona tu alama hiyo ya upinde, hiyo mvua itanyesha. Na kama ingenyesha, maanake itakuwa inyeshe ya maafa. Hiyo ni namba moja. Lakini ukisoma ile kitabu, kuna kitabu kile cha Luka sura ya pili, ukisoma ile kitabu cha Luka 2 mstari wa 12, Luka 2:12, tunaona hapo Yesu anazaliwa. Biblia inasema malaika wakatokea wachungaji kule makondeni. Wachungaji wakafadhaika, wakajiuliza ni mambo gani haya yanaenda kutokea katika nchi. Sijui kama tunaelewana na mtu mmoja. Kwa hiyo wanaambiwa wale wachungaji makondeni kwamba nendeni, mkifika kwenye ule mji mtaingia kwenye holi la ng'ombe, mtakuta mtoto mdogo amefunikwa nguo amelala kwenye holi la ng'ombe. Mtakapomuona huyo mtoto wa kiume, mtoto mdogo wa kiume, mjue kwamba ndio huyo aliyezaliwa Mwokozi wa ulimwengu. Kwa wale wachungaji wanapokea maelekezo, wanatakiwa waende kumuona mtoto Yesu, lakini hawamjui kwa sura, hawajawahi kumuona mahali popote. Mungu anawapa maelekezo, malaika wanatoa maelekezo, wanawaambia mkifika kwenye hiyo nchi, huenda kuna watoto wengi sana kwenye huo mji, huenda kuna watu wengi mtaona hapo, lakini mtakayeona amelala kwenye holi ya ng'ombe na amefunikwa nguo na ni mtoto wa kiume, huyo ndiye. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa ishara. Pendwa, unapokutana na ishara kwenye maisha yako usizidharau. Namba moja, utajuaje maisha yako yamefungwa? Ukiona mara nyingi unapoota ndoto zako kwenye ulimwengu wa ndoto, mara nyingi unaotaga ndoto hazimalizi ujumbe. Yaani unaota ndoto labda unasafiri, lakini kabla hujaona ulipokuwa unaelekea unashangaa, unashtuka kwenye ile ndoto. Hiyo ni ishara kwamba maisha yako yamefungwa. Mwingine anaota ndoto anapigana na watu, lakini hajuagi mwisho wake, yani mwisho wa kule kupigana kwamba je, alishinda au alishindwa. Anakuwa haoni mwisho wake, yani haoni mwisho wa ile ndoto yake. Mwingine anaota yuko alikuwa anaongea na mtu lakini hamalizii. Kwa hiyo unapoota ndoto ya namna hiyo, ndoto inayokatikia katikati ambaye haifikii mwisho, hiyo ni ishara mojawapo kwamba maisha yako yamefungwa. Ulimwengu wako wa roho tayari kuna mashambulizi ambao tayari alishakupata. Kwa hiyo unahitaji msaada. Lakini namba mbili, unapokumbana na matukio ya kutisha. Kuna watu wamekuwa wakikutana na matukio ya kutatanisha. Maisha yao yamekuwa yakikutana na matukio ya kutatanisha. Naposema matukio ya kutatanisha, yani umekuwa ukikutana na emergencies zisizokuwa za kawaida. Unakutana na dharura ambazo, yani bahati mbaya ambayo yani mtu mwingine kikawaida inakuwa sio rahisi. Kuna watu maisha yao yamezungukwa na matukio ya ajabu, yamekutana na mikosi. Ni watu ambao wanakutana na mikosi, ni watu ambao wanakutanaga na bahati mbaya. Hiyo ni ishara namba mbili kwamba katika ulimwengu huo wako wa kiroho maisha yako yamefungwa. Ishara namba tatu, pale ambapo unategemea kupata upenyo mkubwa, unapotegemea kupata baraka, unapotegemea jambo fulani litokee kwenye maisha yako, ghafla unashangaa kinatokea kitu kibaya. Yaani unategemea kwamba jambo fulani likae sawa, upate fedha, Unashangaa kuna kitu kinaibuka, kuna jambo linaibuka linaharibu ratiba yako hiyo ya fedha. Kwa mfano kuna yuko ndugu mmoja miaka fulani alikuwa ni mfanyabiashara. Huyu mfanyabiashara akawa anafanya vizuri sana kwenye masoko, akawa amelinda biashara yake kwa muda mrefu. Sasa miaka fulani 2000 na ngapi hapo, akapata mtu akamuunganisha na watu wa benki, akapewa fedha nyingi sana. Akapewa cheki apate kusaini. Wakati anaendelea na ile process ya kusaini apitishiwe zile hela ziingizwe kwenye ile kampuni yake, ndio likaibuka hili janga la corona. Kwa hiyo lile janga likaharibu ile baraka yake, ile bahati ya kupata ile fedha. Alishia tu kusaini ile cheki, lakini hela hakuwahi kuingiziwa. Kwa mpaka janga la corona limeenda limeisha, na ule mpango ukawa umeishia hapo. Kwa hiyo huenda kama angefanikiwa na ile hela ikaingia kwenye akaunti yake angekuwa mbali. Lakini lile janga la corona anasema liliathiri mfumo mzima wa kampuni yake. Kwa kuna watu ambao wamekuwa wakikutana na matukio ya ajabu, anapojaribu kupiga hatua kuna kitu kinatokea kinamrudisha nyuma. Unapokuwa ni mtu ambaye mara nyingi kila unapokaa, iwe ni kwenye mtaa, iwe ni kanisani, popote pale, iwe ni kazini, ni mtu unayepigwa sana vita. Kuna watu wanapigwa vita, yani unajikuta tu mtu anakuchukia bila sababu. Unakutana na mtu tu anakusema vibaya vibaya, hata kama hujamkosea, hujagombana naye, hakujui, humjui. Hiyo ni ishara kwamba maisha yako yamefungwa. Ziko ishara nyingi sana, nitaendelea wakati mwingine. Kwa leo ninaomba niishie hapa. Kwa msaada na maombezi, piga namba za simu 0672620938. Lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia akaunti yetu ya Facebook inayotumia jina la Nabii JB Madai, lakini pia TikTok Nabii JB Madai na mitandao mingine ya kijamii. Kwa namba za simu ziko hapo, tumie message hapo. Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa swali lolote, unahitaji msaada wote, usiache kunitafuta. Nisikilize, watu wengi wanadharau matatizo yao. Watu wengi wamekuwa wakipuuza matatizo yao. Nisikilize, kupuuza hilo tatizo hapawezi kukusaidia kitu. Unapopuuzia tatizo unalifanya lazidi kuwa kubwa. Huenda ungepata msaada mapema, hilo tatizo lingetatuliwa. Ndugu mmoja alikuwa na matatizo ya nguvu za kiume. Huyu ndugu alikuwa na shida ya nguvu za kiume, akawa anaona aibu, ndoa yake ikavunjika, akawa anashindwa kuelezea watu kwa sababu ni aibu, ilikuwa ni kama fedheha, ilikuwa ni kama fedheha upande wake. Siku moja wakati anaongeaongea na watu, wakati anaongea na watu, ndugu mmoja akamshuhudia, ambia yuko mtumishi mmoja wa Mungu, yuko mahali fulani Tanzania, anafanya huduma sana, anasaidia watu wengi, nguvu za giza, mtu yoyote mwenye kesi yoyote kumwelezea. Alipokuwa akielezewa habari zangu akavutiwa, akanitafuta kwenye simu, akaniongelesha kwa habari ya tatizo lake. Na mimi nilipomuuliza Bwana, nikaletewa kwamba ujumbe kwamba huyu ndugu amelogwa na mtu aliyemloga aliwahi kuchepuka na mke wa rafiki yake. Yaani alitoka na mke wa rafiki yake. Kwa hiyo rafiki yake alipojua alienda kwa mganga akamloga huyu ndugu. Toka wakati huo akawa hana uwezo tena wa kukutana kwenye mahusiano. Kwa hiyo ikawa ni msiba upande wake, ikawa ni machozi upande wake, mpaka ndoa ikavunjika. Ndoa ikavunjika. Lakini siku ambayo alikubali kuanza kuongea na watu ndio siku ambayo alipata uvumbuzi wa tatizo lake. Nisikilize mpendo, kuna matatizo unaweza ukahisi hayana ufumbuzi, lakini ni kwa sababu haujapata kusikia ufumbuzi wake. Lakini kila tatizo lina ufumbuzi wake. Kila swali lolote linalotesa maisha yako liko na majibu yake, liko na majibu. Kwa hiyo usiendelee kuteseka, msaada upo. Mungu anakupenda. Mungu abariki sana, ninawapenda wote. Amen.